Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, zikiwa zimesalia siku tatu sasa kuingia mwaka mpya wa 2018, tunakuletea uchambuzi wa magazeti yetu leo Disemba 28 ya mwaka 2017. Kama ilivyo ada, tunachambua dondoo tofauti zilizomo ndani ya magazeti ya MCL. Tunalo gazeti la Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Kama ilivyo ada, moja kwa moja tunakwenda kuungana na mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi, tuko nalo hapa, Kelvin Matandiko, ambaye atatujuza kilichomo ndani yake kwa siku ya leo. Karibu Kelvin, karibu studio.
Asante sana Rieti, ni kushukuru kwa kunipa nafasi hii kuweza kuwajuza wasomaji waweze kujua kile ambacho kimeandaliwa katika nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Na kama ilivyo ada kwa gazeti la leo msomaji wetu aweze kutegemea mambo makubwa zaidi ambayo tumemwandalia. Moja kubwa ni lile ambalo linahusiana na mkoa wa Dodoma, jinsi ambavyo umezaliwa upya. Na hii inatokana na agizo la Mheshimiwa Rais la kuhamia Dodoma. Kumbuka kumekuwa kuna movement ya muda mrefu sana ya kuhamia Dodoma. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo vimefanyika. Taasisi zimehamia Dodoma, shughuli mbalimbali za kiuchumi na mambo mengi mengi sana. Sasa kuna kuzaliwa upya kwa mkoa wa Dodoma. Ukitaka kujua sasa undani wa habari hiyo, unaweza ukapata nakala ya gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine ambayo tunayo kwa ajili ya msomaji wetu ni ile ambayo inahusiana na askofu wa kanisa la KKKT. Yeye amehoji kutaka kujua mipaka ya siasa na dini. Na amehoji hivyo akitaka kujua ni wakati gani kiongozi wa dini anapozungumza mawaidha yake yanaweza katafsiriwa ni siasa au yanaweza katafsiriwa vinginevyo. Kwa hivyo hiyo pia ni habari ambayo tumeiandaa kwa undani zaidi kwa ajili ya msomaji wetu aweze kujua kile ambacho kimeandaliwa. Ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi anaweza kunufaika pia na habari hiyo. Habari nyingine ni habari ambayo inatokea Nairobi, inamhusu Tundu Lissu ambaye ameendelea kupata matibabu kule. Kama unavyojua juzi, habari njema ambayo ilijitokeza ni kusimama kwa mara ya kwanza kwa mwanasiasa huyu. Sasa katika mwendelezo wake wa habari hii, gazeti la Mwananchi tumekuja na hii habari ambayo ina matumaini ya kipindi cha miezi 6 mpaka miezi 9 ambayo mwanasiasa huyu atakuwa nayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaangaliwa vizuri kabla ya kuweza kuimarika zaidi. Sasa kwa undani zaidi katika habari hiyo, unaweza ukapata nakala ya gazeti la Mwananchi, msomaji wetu anaweza akanufaika zaidi na habari hiyo.
Asante sana Matandiko, hizo zilikuwa ni dondoo zilizomo ndani ya gazeti la Mwananchi, na kwa sasa tunageukia katika upande wa gazeti letu la The Citizen. Tunaye mwandishi wa habari wa gazeti hilo Alfred Zakaria ambaye atatujuza kilichomo ndani yake kwa siku ya leo. Zakaria, karibu studio.
Asante Harriet.
Tujuze sasa nini hasa amemletea msomaji kwa siku ya leo.
Asante sana Harriet. Lakini kama ilivyo ada, gazeti la The Citizen huwa linakuwa limesheheni habari nyingi na nyingi ni za biashara. Lakini katika siku ya leo habari iliyopewa ukubwa ni kuhusiana na mwenendo wa ukuaji wa sekta ya kilimo ambao umekuwa ni msaada sana kwa uchumi wa Tanzania na Watanzania walio wengi hususan wanaoishi vijijini. Lakini mwenendo wa ukuaji wa sekta ya kilimo bado unaonekana wa kusuasua. Sasa wataalam wametoa maoni yao, ni nini kifanyike ili sekta ya kilimo iendelee kuwa na mchango mkubwa wa kuendeleza uchumi wa watu wengi wa Tanzania. Kujua ni maoni gani hayo, msomaji usikose gazeti lako zuri la The Citizen. Lakini katika habari nyingine ni jinsi makampuni ya simu za mkononi yanavyopambana kwenye vifurushi sasa. Hii ni baada ya kuonekana kwamba wananchi wanatumia gharama nyingi sana kupiga simu. Sasa gazeti limechambua ni kwa jinsi gani vifurushi vinaweza vikasaidia kupunguza zile gharama za kupiga simu. Na katika habari nyingine ni kuhusiana na watalii. Watalii wanaendelea kufurika katika mbuga za wanyama hususan mikoa ya kaskazini. Kwa hiyo hayo na mengine mengi, msomaji wetu usikose gazeti lako la The Citizen.
Asante sana Alfred Zakaria kwa uchambuzi huo.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, hizo zilikuwa ni dondoo zilizomo ndani ya The Citizen, na bila kusahau tunaelekea kufunga mwaka sasa. Ukilikamata utapata taarifa nyingi kemkem ambazo zinakwenda kufunga mwaka, taarifa mbalimbali. Na sasa tunakwenda kuungana na Mwanaspoti moja kwa moja, tunakwenda kuzungumza na msanifu kurasa wa gazeti hilo Shilwa Mboma, ambaye atatujuza kilichomo huko kwa siku ya leo.
Asante Harriet. Yaliyojiri katika gazeti la Mwanaspoti siku hii ya leo, kama kawaida, tumesheheni kila pande. Tuna habari za burudani, tuna habari za michezo, tuna habari za kimataifa na kimataifa. Habari kubwa ambayo tunayo leo kwa Mwanaspoti, tunaambiwa kuwa mastaa 7 Simba ni pasua kichwa. Sasa ukitaka kujua kwa nini ni pasua kichwa au mastaa 7, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Habari ya pili kubwa tuliokuwa nayo, tunaambiwa kocha wa Yanga Lwandamina ni noma sana. Habari nyingine tuliokuwa nayo kwa upande wa kimataifa, tunaambiwa kuwa Sanchez yuko sokoni. Kwa hiyo klabu yoyote ya EPL wanaweza wakamchukua kwa paundi milioni 32. Ukiwa na hiyo paundi milioni 32, basi Sanchez ni wako. Habari nyingine tunaambiwa kuwa kikosi kipya cha Arsene Wenger utakipenda tu, yani kikosi kiko matata. Kwa upande wa burudani tunaambiwa kuwa Malaika ukimzingua naye atakuzingua. Kwa habari nyingine nzuri za misimamo, ratiba, kila kitu tumesheheni Mwanaspoti. Asante, nashukuru.
Asante sana Shilwa kwa uchambuzi huo. Mtazamaji wa MCL Magazetini, na hizo ni baadhi ya dondoo zilizomo ndani ya magazeti ya MCL kwa siku ya leo. Bila shaka zimesalia siku tatu kuingia mwaka mpya. Hapa katikati magazeti ya MCL pamoja na mitandao yake ya kijamii itakuwa inakuletea habari tofauti tofauti zilizojiri kwa kipindi cha mwaka 2017, lakini pia tunaokaribisha vipi mwaka 2018. Ili kuweza kupata nakala hizi, tafadhali usisite kutembelea meza mbalimbali uweze kujipatia Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Lakini usiache kutembelea katika tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti haya uweze kupata taarifa mbalimbali zitakazojiri kwa siku ya leo. Usiache kusubscribe chini ya chaneli yetu ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapoziweka mtandaoni. Ulikuwa na mimi Harriet Makweta na kutakia siku njema.